Bwana Yesu asifiwe. Ninakualika katika mfululizo wa vipindi hivi makini vya neno la Mungu ambayo hukujia mara kwa mara kutoka hapa Mount Sababi English Medium School. Siku ya leo ninakujia na somo linalozungumza Sabato. Wakati mwingi watu hujiuliza maswali kuhusu ni ipi iliyo siku ya ibada. Je, ni Jumamosi? Je, ni Jumapili? Je, ni Jumatatu? Je, ni Ijumaa? Au je, ni Alhamisi? Wengine hutoa tu majibu rahisi kama ni siku yoyote utakayojisikia. Siku ya leo tutakwenda kuangalia katika maandiko matakatifu, yani Biblia. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo hili. Utufundishe, utuhekimishe, utuongoze kwa jina la Yesu, amina. Siku ya leo tutaanza katika Biblia, katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili. Baada ya uumbaji, kilichofuatia ni Sabato. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, mstari wa kwanza, wa pili. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Baada ya uumbaji kukamilika, Bwana Mungu alipomaliza uumbaji, ndipo akaibariki siku ya saba, akaitakasa, maana ameimaliza kazi yake, akastarehe. Ilikuwa ni sabato ya pekee katika bustani ya Edeni. Lakini jambo lingine ambalo Biblia inatuweka bayana kuhusu utunzaji wa Sabato, Mungu akaiweka kuwa ni amri. Utunzaji wa Sabato ukawa sasa ni amri. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 8, Kutoka sura ile ya 20 na ule mstari wa 8, Biblia yenyewe inazungumzia wazi, inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Tunaangalia Sabato. Mungu akatoa Sabato kuwa ni amri. Baada ya yeye kuonyesha kielelezo, sasa ametoa kuwa ni amri watu waitunze, na amesema si wewe tu, bali hata mtumwa wako, hata mjakazi wako, hata mwana wako, hata binti yako, hata mjakazi yeyote anayekuwepo, hata mgeni aliye ndani ya malango yako. Akiwepo mgeni, huwezi kusema naenda Sabato, naenda kanisani. Wewe endelea kupalilia lile shamba, wewe endelea kufanya hivi. Hasha, unapaswa kuitunza Sabato, naye aitunze Sabato, maana ni takatifu na Bwana ndiye aliianzisha. Lakini Sabato imeelezwa pia katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 mstari ule wa 20. Ezekieli ule sura ya 20 mstari ule wa 20 anazungumzia zitakaseni Sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba ndimi Bwana Mungu wenu. Lakini pia Ezekieli sura ya 20 mstari wa 12 anasema zitakaseni Sabato zangu, nazo zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua kwamba ndimi Bwana niwatakasaye. Bwana asifiwe sana. Unapotunza Sabato ya Bwana inakuwa ni ishara kwamba Mungu ndiye anayekutakasa. Mungu ndiye Mungu wetu, Bwana ndiye anayetutakasa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuitunza Sabato, maana ni agizo la Mungu wetu. Lakini pia kuna fungu moja hapo katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 31, Biblia imeweka bayana pia juu ya utunzaji juu ya Sabato. Kutoka 31 mstari ule wa 12, Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika Sabato zangu kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye. Basi mtaishika Sabato kwa kuwa ni takatifu kwenu. Kila mtu atakayetia unajisi hakika yake atauawa, kwa kila mtu atakayefanya kazi siku hiyo, nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake. Hivyo mtu yeyote atakayevunja Sabato, hukumu yake ni kuuawa. Japo siku hizi watu hawauawi kwa sababu ya utunzaji wa Sabato, lakini hukumu inakuja. Tunapaswa kuitunza Sabato maana ni takatifu. Tunapaswa kuitunza Sabato maana ni agizo la Mungu. Watu wengine wakati fulani wakasema Yesu alibadilisha Sabato. Hasha! Ndio maana kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17 anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Mungu wetu amekuja kutuonyesha. Yesu alikuja kutuonyesha Sabato inatunzwaje, lakini hakuja kuivunja au kuitangua. Lakini pia wengine wakadhani kwamba Yesu alipokuja akabadilisha Sabato. Yesu hakubadilisha kama nilivyozungumza, na hata mitume hawakufanya hivyo. Na ndio maana unamwona hata Yohana mwenyewe katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 10 anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, Nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo uyaonayo uiandike katika chuo, uyapeleke kwa makanisa saba, na Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Kwa nini alikuwa katika roho siku ya Bwana? Alikuwa katika siku ya Bwana ya utakatifu. Lakini kitabu cha Waebrania pia kimeeleza, Waebrania ile sura ya 4 mstari ule wa 5, ukianza mstari wa 4 hadi 5, ilinena mahali fulani hivi, Mungu alifanya kazi siku sita, ya saba akapumzika. Hapo akaendelea na hapa na hawataingia wengi rahani mwangu. Katika swala la utunzaji wa Sabato wapo wengi hawataingia rahani mwa Bwana. Ule mstari wa 9 akasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Je, wewe ni mtu? Ikiwa ni mtu, Sabato inakuhusu, maana imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Mungu akubariki sana mpendwa unapofuatilia mambo haya. Ni somo makini. Fuatilia utunzaji wa Sabato kama Mungu anavyotaka tuitunze. Lakini Sabato haitaishia duniani, itaendelea hata mbinguni. Kitabu cha Isaya sura ya 66 ule mstari wa 22 hadi 23 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazozifanya zitakavyokuja mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokuja, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Mpendwa, hata mbinguni sabato hata sabato tutakwenda kuabudu mbele za Bwana. Je, unadhani utaanzia kule kutunza sabato? Mazoezi ya utunzaji wa sabato yanaanzia hapa. Wapo watu waliojitia moyo wakasema, imani tunaenda tu kokote, wewe ingia huku mlango huu, wote tutaingia mbinguni. Mpendwa, Biblia inatuambia ni Bwana mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Mambo yote tunataka tuyafanye sawa sawa na utukufu wa Mungu, maana Mungu ndiye kielelezo. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, anatuhitaji tutunze Sabato. Hata wakati tunza Sabato yako, Mungu atakubariki ajabu, na utaona mibaraka ya pekee unapokuwa katika utunzaji wa Sabato. Kuna watu wanasema, mimi ninatunza Sabato ila siendi kanisani, nabaki tu nyumbani. Ndugu yangu, kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 10 mstari 25 anasema, msiache kukusanyika na wengine, kama msiache kukusanyika pamoja kama desturi ya wengine, kwa kadri mnavyojua kwamba saa ya Bwana i karibu. Mpendwa, tukusanyike pamoja, tujifunze neno la Mungu, tumtafakari Kristo, tunapumzika tunapomsubiri Yesu anapokuja kwa mara ya pili. Mungu akubariki unapojiandaa kutunza Sabato, maana ni takatifu, ni takatifu, ni takatifu ajabu, ambayo ilianzia Edeni, ipo mpaka sasa, itaendelea hata mbinguni. Mungu abariki somo hili kwa jina la Yesu. Amina.